Kitu kikitokea, cha kwanza nachoangalia ni kwanza hao watu wamefanya nini, au huyu jamaa akafanya nini. Najaribu kujifundisha mara nyingi sana, kitu kikitokea kwanza naangalia mimi, alafu ndo naangalia upande mwingine. Ni kitu ambacho nahitaji kweli kufanya mazoezi kufika mpaka katika sehemu ambayo na mimi nasema kweli sasa hivi nimejiweka sehemu nzuri. Because kiukweli mara nyingi sana tunaangalia makosa ya watu wengine, tuangalie makosa yetu. Mimi ni mmoja wa watu, kama nilivyosema, katika hao watu wengi wanaofanya hiyo kitu, ni watu wachache sana wanaweza kufanya hivyo. Hapo ni bonge moja ya gift kama una uwezo wa kujiangalia mwenyewe na kuangalia makosa yako na kusema, unajua nini, hivi ndo vitu ambavyo naweza kubadilisha duniani. Kwa sababu hauwezi kubadilisha mtu mwingine, hauwezi. Utajaribu mpaka yeye mwenyewe akiamua kubadilika ndo atabadilika, lakini wewe huwezi kumbadilisha wewe mtu mwingine. Lakini mara nyingi sana sisi tunakaa tukiangalia mtu mwingine, tunajaribu kumfix kwamba huyu ana tatizo. Mara nyingine wewe una tatizo. Yes, kuna wengine hapo sasa hivi wananiangalia wanasema no, no, no. Hapana. Hapana. Yule fulani yule jamaa yule ni tatizo yule. Wewe acha tu. Yule jamaa ni tatizo. Inawezekana. Inawezekana yeye ni tatizo kwa sababu wewe unafanya kitu. Ndio maana yeye anakuwa kama alivyo kwako wewe. Wewe hujawahi kuona mara nyingine wewe una tatizo kweli na mtu fulani, lakini huyo mtu fulani na watu wengine yuko poa. Hajawahi kuona kitu kama hiko. Labda kuna kitu wanafanya. Na kuna watu wengine wanaweza kusema hapana, ukishaanza kuingia katika hiyo, kuna neno la kizungu wanasema unakuwa apologist. Yaani wewe kila saa unajiona kama mimi ndio hivi, labda yeye alitaka kufanya hivi, labda mimi nilimfanyia hivi, labda no, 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 no. Siongelee kitu kama hiko. Mimi nachoongelea sasa hivi ni kwamba katika kila issue inayotokea kuna watu wawili. Na katika hao watu wawili ndio wanafanyisha kitu kitokee. Sasa wewe umefanya nini mpaka kitu kitokee? Ndio ninachokiongelea. Sijakaa hapa kusema kwamba huyo mtu mwingine naye hajafanya kosa. Sipendi sana kutumia hilo neno kosa, lakini nadhani ndio inakuwa rahisi kuweza kucommunicate na nyinyi nikitumia hilo neno kosa. Lakini kama nilivyosema, kuna video nyingine nimesema kwamba hamna kosa duniani, hamna kizuri, hamna kibaya, ni sisi tunavyoamua tu. Kwa hiyo katika hapa nitatumia hilo neno kosa kama vile kitu ambacho wewe au katika huo muda tuseme mimi ndio naona ni kosa kwangu mimi. Umeelewa? Au inakuwa kosa kwako wewe unavyoona kama kosa, sio kama kosa kosa. I think ukiangalia video zangu nyingi utakuja kuelewa na maana gani nikiwa nasema hivyo. Lazima kuna kitu umefanya wewe na kuna kitu mwenzako amefanya mpaka tatizo linatokea. Au tuite changamoto, sio tatizo. So inachukua mtu mwenye nguvu, inachukua mtu mwenye uwezo mkubwa sana kuchukua pumzi kwanza na kujiangalia yeye kwanza kabla hajamwangalia mwingine. Alafu kuangalia yeye anaweza kufanya nini kuweza kutatua hiyo changamoto. Je, wewe ni mmoja wa watu wenye hiyo nguvu au ni rahisi kitu kitokea unasema yule pale? Ah, tatizo ni yule pale. Ah, tatizo ni hawa. Tatizo ni hivi vitu. Tatizo hawajatengeneza barabara. Tatizo huyu mtu hivi. Tatizo hao watu wavivu. Tatizo yule mtu hivi. Je, wewe tatizo lako nini? Wewe haufanyi nini au unafanya nini? Labda tatizo au changamoto kubwa ni wewe. Umewahi kuwaza hiko kitu? Tujenge.